Kwanza kabisa poleni kupoteza mchezo. Kile ambacho mlikuwa mnatamani kukipata kwenye michuano, kwenye mchezo wa kwanza mmefanikiwa, mbali na kwamba mmepoteza.
Kwanza stori kubwa hapa nyinyi ndugu zangu niwaambie.
Azizi hatujamuona Aziz Ki.
Stori kubwa hapa ni tumefanya utambulisho wa sehemu ya kikosi chetu tutakachoenda nacho kwa msimu 2024-2025. Na hii ni nusu tu ya kikosi ambacho tumekitambulisha leo. Wapo wachezaji ambao hamjawaona wa kigeni kutokana na ratiba wamechelewa kuripoti kambini, lakini wengine walichelewa kuanza ratiba ya mazoezi, hawakuweza kupangwa kwenye mechi ya leo. Wapo wengi tu mtakuja kuwaona. Lakini na naona watu wamefurahi kweli kweli mitandaoni huko. Story kubwa sasa hivi ni Singida Black Stars. Bahati mbaya tu APR ametuharibia sherehe. Lakini kiujumla mchezo ulikuwa mzuri. Tulijua tunaenda kucheza na timu ngumu kweli kweli. APR nawafahamu ni timu ya ushindani, na kwa bahati mbaya asilimia zaidi ya 95 ya kikosi chetu ni wachezaji wapya ambao tumewasajili. Nadhani mmeona wachezaji kuanzia wazawa mpaka wa kigeni. Kwa hatukutarajia kama mechi itakuwa rahisi, na kweli imekuwa ngumu, tumepoteza. Ila kuchanika kwa jamvi sio mwisho wa maongezi. Michuano bado ipo, kuna mechi mbili zinakuja mbele yetu, tarehe 12 na tarehe 15. Tutazitumia kikamilifu kwa ajili ya kutafuta nafasi ya kusonga mbele.
Ulisema kwamba leo tutamkuta Aziz Ki au sio Aziz Ki yule hapa?
Sikusema Aziz Ki, nilisema Ki.
Au Azizi nani?
Ki sio ni nani?
Sasa Ki, ukimwangalia mchezaji, mlikuwa mnaangalia mpira eh? Yeah. Pale katikati kuna midfielder alikuwa ameandikwa Keyekeh mgongoni hapa, yes.
Kayeke, yes.
Keyekeh ni mimi niliandika tu Ki ya K. Lakini ni Keyekeh ambaye nilikuwa namzungumzia na tayari ameanza kuonesha sio Azizi.
Kumbe sio Aziz.
Ni Keyekeh. Keyekeh ameanza kuonesha vitu vyake. Ni midfielder ambaye na mnabidi mkariri kweli hilo jina, kwa sababu anaenda kuwa midfielder ambaye anatengenezea content nyingi sana huko baadaye za uchambuzi. Wachambuzi mpo?
Tupo.
Atakuja kuwatengenezea content nyingi sana za kiuchambuzi. Ni quality kubwa kweli kweli. Na mtaanza kuwafahamu taratibu. Mmoja wa wachezaji wengine anaanza kukariri majina yao taratibu taratibu, lakini ukiangalia profile zao ni wachezaji wakubwa. Na mimi ambacho kimenifurahisha licha ya kwamba tumepoteza mchezo huu ni namna ambavyo nchi imesisimka baada ya kuwaona wachezaji. Ni kama tumewasurprise watu wengi. Majina mengi hawakutegemea. Kwa mfano, nani alitegemea Ayub Lyanga angekuja Singida Black Stars? Unaelewa? Watu wamemuona Najim Musa, watu wamemuona Jimson Mwinuke, Trabitra.
Anthony Trabitra.
Kuna mwingine wewe mtamuona kwenye mechi nyingine pengine.
Huyo Trabi huyo. Hata Yanga na siku alikuwa anataka saini yake. Imekuwaje rahisi kwenu?
Yanga wametaka, hata Simba, baadhi ya vilabu. Ni mchezaji mzuri kusema kweli, amekuwa akiwaniwa na tuna wachezaji takriban watatu kutoka ASEC Mimosas. Wengine mtawaona wanakuja, kuna wachezaji wazuri. Kwa hiyo kiujumla, sisi tunatazama kama leo ilikuwa ni siku ya kuitambulisha kikosi na tumeanza rasmi mashindano haya licha ya kwamba tumepoteza mchezo wa kwanza, lakini wakati mwingine kupoteza mechi pia ni baraka, ni baraka hasa kiufundi, kwa sababu mwalimu anakuwa anaanza kuona makosa yako wapi, madhaifu yako wapi, na tunaamini kocha wetu Patrick Aussems ataenda kuyafanyia kazi.
Umesema kwamba atakuwa ni kiungo ambaye ataimbwa sana hapo baadaye.
Kulikuwa
Ni kama tayari kuna ambao washaanza kuimbwa kama kila Mwamba Clatous Chota Chama. Ataweza ku compete nao ambao wanaimbwa mapema hivi?
Mwamba ameshafanya kazi, na mimi namuita Mwamba tena.
Mwamba wa Lusaka.
Umo umo.
Ndio jina lake lakini.
Mwamba Lusaka.
Chama hakuimbwa mechi ya kwanza. Chama alicheza watu wakamuona taratibu taratibu, baadaye akaonesha uwezo wake. Hatutegemei Keyekeh aanze kuimbwa kwenye mechi ya kwanza, lakini mtamuona akicheza mechi 3, 4, 5, mtaanza kuona ubora wake na wengineo. Trabitra nadhani anaeleweka sifa zake, naye atakuwa katika mfumo. Lakini kimsingi tunaomba watu watupe muda, mashabiki sana sana, mashabiki wa Singida Black Stars watupe muda. Tumeitambulisha timu rasmi na walimu wanaenda kufanya kazi kubwa sana katika uwanja wa mazoezi kuhakikisha wanatengeneza chemistry nzuri ya kikosi kizima, na msimu wa mashindano inshallah mambo yatakuwa mazuri zaidi kuliko hata hivi ambavyo tumeanza.
Ulikuwa na ugumu gani kumpata Anton? Ukitazama timu ambazo alikuwa anahusishwa nazo ni miongoni mwa timu kubwa hapa nyumbani.
Palikuwa na ugumu kwa sababu ni mchezaji mzuri anawaniwa na timu nyingi, na sio Tanzania tu, ukanda mzima wa Afrika, Afrika Mashariki, Afrika ya Kati, walikuwa wanagombania saini yake. Ni mchezaji mkubwa, ni mchezaji mzuri. Ilikuwa ngumu, lakini ndio hivyo, usajili mnaenda, mna negotiate, mnajaribu kumshawishi, na baadaye alipoona project ni nzuri akakubali kuja kwetu. Kwa hiyo sisi sasa hivi sio kuwa na wasiwasi kwamba tutampata mchezaji gani au mchezaji gani anatakiwa wapi. Mmeona leo kwa mfano kuna baadhi ya wachezaji wametoka kwenye timu yetu wameenda timu kubwa. Ni kitu cha kawaida sasa hivi kutoa mchezaji Singida Black Stars kwenda Yanga, kutoka Singida kwenda Simba, kwenda Azam na vitu kama hivyo. Hao ndo partners wetu katika football. Azam, Simba, Yanga, naelewa ndio watu ambao tuna share nao hiyo kugombania saini za wachezaji huko juu. Kwa hiyo ilikuwa ni shida, lakini ndio hivyo, mwenye kisu kikali kapata nyama, na ndio hawa mnaona katika timu yetu ya Singida Black.
Pengine mipango ni ipi sasa kuelekea katika michezo ijayo ukizingatia mchezo huu wa kwanza mmepoteza?
Yeah, nadhani mipango ya walimu kama nilivyosema, kwanza ni kukiangalia kikosi na kujaribu kuona madhaifu ya wapi na kuyafanyia kazi, lakini sisi bado tuna matumaini makubwa sana mashindano. Ndio kwanza mechi ya kwanza hatukuanza vizuri, lakini pia ni baraka kama nilivyosema ya kwenda kurekebisha makosa. So tunaenda kujipanga. Mimi naamini mechi zinazofuata tutafanya vizuri.
Useni wenzenu wanashusha mashine katili, mashine mtoa roho, haiwatii hofu nyie Singida Black Stars kwamba jamani hizi mtoa roho na katili.
Yes, mmeona timu yetu tayari, mmeanza kupata picha, maana hapa haijakamilika, mmeanza kupata picha. Hatuwezi kutishwa na vitu kama hivyo kwa sababu sisi wenyewe tunajiamini katika usajili ambao tumeufanya. Na ni bahati tu walipata goli mapema mapema pale, lakini mmeona zile subs zilivyofanyika, mmeona mambo yalivyobadilika, timu ilikuwa inacheza vizuri. Kwa hiyo tunaamini kadri wanavyoendelea kufanya mazoezi, wanavyoendelea kupata muda wa kutrain na mwalimu, hatuwezi kuogopa eti mashine sijui ya kutoa roho sijui na nini.
Mtoa roho, mashine mtoa roho, mashine katili.
Mashine mtoa roho sisi tunamjua Israeli peke yake. Ndo ana sifa, malaika Israeli ndo ana sifa ya kutoa roho. Hao wengine hizi mbwembwe tu haziwezi kututisha. Yaani sisi tuanze kuogopa eti kwani mwaka jana ilikuwaje?
Kwa nani?
Mwaka jana sikuwa tunaambiana sijui kishuka hapa kimbunga sijui TANESCO sijui vitu gani.
Kwa mshazoea.
Tushazoea, hatuwezi kutishwa na maneno. Sisi tunaamini kwenye kuiandaa timu kuja kushindana na tunaamini zaidi kwenye kocha ambaye tuko naye. Tunaye Patrick Aussems, ubora wake unajulikana na quality yake na quality ya kikosi zina match. Kwa hiyo tunaamini wakijiandaa vizuri timu, tutakutana uwanjani, tutaona sasa hizo mashine za kutoa roho kama zitatoa roho kweli au zitakata roho uwanjani.
Maana mara mwisho wale alisema kwamba mwambieni Masanza asipige pige picha kila kona ya Avic.
Apunguze picha.
Sasa unapiga picha sana. Ali anasema unamkwaza, yani unapiga picha sana pale Avic unaposti.
Kwanza mimi na Ali tunaheshimiana sana. Nimeshangaa kwa nini amekuja kuambia nyinyi na hajaniambia mimi.
Amesema na video ipo YouTube.
Na kupitia hiyo sasa, kama amesema hivyo kweli, mtaunganisha clips. Mimi nilikuwa namtunzia siri yeye na timu yake. Jamani, pale Avic sio kwa Yanga. Yanga ni wapangaji tu. Sema Yanga ni wapangaji wa kudumu.
Na umetoa lift unatoboa siri.
Ni wapangaji wa kudumu, wamepanga kwa muda mrefu. Kwa kama walivyopanga Yanga, timu yoyote inaweza ikaenda pale ikapanga. Ndicho tulichofanya Singida Black Stars. Tumeenda Avic, tumewasiliana na uongozi wa Avic, tumepewa kabisa mnatakiwa mlipe kiasi hiki kwa siku, gharama zao zote. Kwa muda ambao tumekaa Avic pale, na sasa hivi tumeshaondoka tayari, tumesogea mjini. Kwa muda wote ambao tumekaa Avic hatudaiwi hata shilingi 10, tumelipia gharama zote. Kwa kama Yanga, kama Ali anasema sisi piga piga picha sijui na nini, pale sio kwao, ile ni nyumba ya kupanga.
Mwapisha wenye mji. Kama wewe Andrew mnapiga sana picha kona za Avic pale.
Si tumeshalipia, ukishalipia sehemu nyumba yako mtu anakupangia tena cha kufanya. Pale ni kama nyumbani, tulilipia huduma, tumepata huduma, tumemaliza, tumeondoka.
Mmempigia chukuchuku kumuuliza kwa nini ameenda na reflector kwenye interview.
Chukuchuku sijampigia, lakini nimekuta miss call zake, najua anachotaka kuniambia. Na kwa Chukuchuku, kwa hii tena niseme kwa sauti kubwa. Katika kitu ambacho kimenisikitisha, anavaa reflector kwenye interview.
Ana reflector kweli?
Serious, hata hapa mngekuwa naye sasa hivi hapa.
Hata mimi nimesikitika.
Lakini Chukuchuku niwapongeze, wamejenga uwanja wa kisasa na sisi ndio tunautumia kufanya mazoezi pale.
Kweli kabisa.
Lakini mimi nafananisha Chukuchuku na uwanja walioupata ule wa Mwenge ni kama, yani Chukuchuku ni kama ameoa mwanamke mzuri, lakini kabla hajaanza kuishi naye huyo mwanamke anaishi na wanaume wengine. Yaani umeoa mwanamke mzuri lakini anaanza kulala na wanaume wengine.
Tumalize hivyo.
Ndio kinachotokea. Mechi zinazochezwa pale KMC hawajacheza hata mechi moja mpaka sasa. Umezinduliwa na watu wengine. Kwa hiyo kazi bure, ameoa mwanamke mzuri lakini ameshindwa kuanza naye. Asanteni.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.